Kipindi ya mapishi leo mnayo mimi Shaida Remtula, mwalimu wa mapishi kutoka Easy Cooking Center. Leo nimewaletea kipindi changu ya Jiko la Shaida. Mtakuwa jikoni yangu na mtajifunza kitu mpya kabisa. Itakuwa nini? Je, mnataka chapati laini? Je, mnataka mandazi laini? Sasa mwalimu wenu amewaletea unga nzuri nzuri yenye matatizo yenu zote zitaisha na mtapata machapati laini, donuts laini. Sio kama chapati na donuts, lakini mtapata mapishi tofauti tofauti. Yenyewe mwenyewe mtashangaa kama jamani, hii tulikuwa naumiza kichwa mwaka hii zote na kwa ghafla kitu kimebadilika. Tutatumia hii hapa unga yetu special kabisa, unga yetu ya Azania PPF. Hiyo Azania sio anayo unga ya PPF, ana unga tofauti tofauti, kama anayo HPF, anayo hiyo Azania ya Ata. Lakini inshallah kwenye mkifuatilia kipindi changu mtapata kila wiki mapishi tofauti tofauti, sio kama chapati na donuts, lakini tutatengeneza steak, pepper steak pamoja na unga ya Azania. Tutatengeneza cream ya keki pia tutatengeneza, mtapata keki tofauti tofauti, vitu nyingi, mapishi nyingi tofauti tofauti. So msikose kufuatilia kipindi changu ya Jiko la Shaida kila wiki, mfuatilie vizuri na mubadilishe nyumbani yenu chakula zenu, na sio kama wakina mama wa nyumbani, lakini wenye biashara vile watu wenyewe wananifahamu, wenyewe wananifuatilia, kama kwenye akaunti yangu ya Facebook au kwenye Insta, kwenye Shaida's Kitchen, mtapata hiyo chakula zangu tofauti tofauti mtapoona na unga ya Azania. Hapa nimewaletea leo mapishi yenyewe, watazamaji wote walikuwa naomba tangu siku nyingi chapati laini. Ndio hiyo matatizo ya kila nyumba. Leo mtamaliza hiyo matatizo yenu mkifuatilia kipimo, lakini nawaomba mfuatilie kipimo vizuri, mkachukua kalamu na karatasi. Wakati kipindi yangu ikiruka, mkae na kalamu na karatasi hivyo muandike kipimo vizuri. Hapa nimechukua unga ya ngano kikombe 3, nimechukua Azania PPF. Hapa nitachukua kijiko ndogo nusu ya chumvi, nitachukua kijiko ndogo moja ya baking powder. Unaona sio kama ijai sana, level sawa. Nitachukua kijiko moja na nusu, unaona level pia ya hamira. Hamira mnaipata sehemu zote, sio shida. Viungo zote leo nitatumia, kila mtu anayo nyumbani. Nitachukua kijiko 2 ndogo ya sukari, nitachanganya kidogo. Viungo ya kwanza nimetumia kijiko ndogo hii hapa ya chai, lakini wakati tukiweka mafuta tutatumia hii kijiko ya kukula. Nitaweka vijiko 4. Kipimo ni muhimu sana kwenye mapishi. Ukitaka kama mapishi itokee ladha moja kila wakati, lazima mfuatilie kipimo. Hapa naanza kuchanganya. Na nachukua hii maji ya kawaida, naanza kukanda. Maji mnaweka taratibu taratibu, sio mnaweka nyingi alafu ikiyayuka unga ikiyayuka sana mnaendelea kuongeza unga alafu kipimo inavurugika. Haitakiwe hivyo. Tangu Azania wameanza kutengeneza hizo unga tumefaidika sana. Hiyo itawasaidia hata wale wamama wenyewe wanafanya chapati, wanafanya kwenye ya biashara, wataenjoy sana. Unapata kwa bei nafuu na chapati nyingi sana. Sasa nachukua hapa kidogo, nitaweka chini ili tunaweza kukanda vizuri.
Sasa naiweka kwenye bakuli, naifunika, naweka pembeni. Tunasubiri dakika 5, tunaanza kusukuma. Hapa unga yetu vile mnapoona iko tayari, na hii tumetumia unga ya ngano number 1 ya Azania PPF. Hii unga nzuri sana kabisa, quality number 1. Tunatumia Azania PPF kupata chapati, kila kitu kukitaka kufanya mapishi zako ikuwe na ladha nzuri, soft chapati. Hii mtaona vile chapati yangu itatoka laini kabisa. Saizi nafanya madonge, fanya size moja zote, ndio chapati zinatokea size moja. Madonge zangu ziko tayari. Sasa naanza kuwasha jiko yangu, hivyo fry pan yangu ianze kupasha moto. Hapa nimetumia gesi ya Lake. Gesi ya Lake ni uzuri, tungi yake wanajaa vizuri na inapatikana Tanzania mzima, sehemu zote mnaipata na kwenye bei chini, bei nzuri. Na gesi yako uzuri yake vyombo haikuwa mausi na inaivisha chakula haraka haraka. Ndio hata ampate shida ya kuwasha tena jiko ya mkaa na vyombo zikuwe mausi, afu mnapata shida tena kuosha zile vyombo na gharama ya sabuni pia. Hapa vile mnapoona madonge yangu iko tayari, naanza kusukuma. Mi nimefanya size ya katikati, sijafanya kubwa sana. Kwa hiyo siku zingine watu wengi wanashindwa kukula, alafu watoto wanaacha kidogo kidogo. Mbona mnafanya tu ya size ya katikati. Naona hapa chapati yangu iko tayari. Hapa vile mnapoona tumeshamaliza kusukuma chapati yetu, na hizo chapati tumetengeneza na Azania PPF, unga ya grade 1 kabisa, yenyewe imepatia chapati laini kabisa. Na cheki hapa moto yangu, unaona hiyo fry pan yangu imeshachukua moto na nimetumia Lake gesi. Hapa mkisubiri tu dakika 1 na alafu mnageuza chapati. Unaona bado kama hata haijachukua rangi, haina shida. Baadaye unaweka kidogo mafuta kama 1 teaspoon. Unageuza chapati. Hiyo sio kama mpaka mfanye chapati mpaka rangi nyeusi. Ikikuwa rangi ya gold kidogo tu basi natosha. Sio mpaka wengine wanaunguza, sio mpaka kama mkiunguza jo chapati zinaiva. Naongeza kidogo mafuta. Na mnapoona, unaona hii hapa, naona inaumuka mwenyewe tu. Naona hapa tumepata rangi nzuri, rangi ya gold na chapati vile imeumuka. Hapa naweka kwenye hotpot yangu. Kwenye hotpot siku zingine tunaona kama chapati zinakuwa laini laini sana, kama inanatanata, ni kwa ajili wakati tunafunika chapati moto moto inatoa jasho. So usipate matatizo hiyo, je, unaweka tissue paper au kama kuna unayo kitambaa ndogo nyumbani kama leso unaiweka, baadaye juu yake unaweka chapati yako. Ndio usipate au utapata shida ile. Tunaendelea na chapati zetu zingine.
Hapa tumeshamaliza kuchoma chapati zote, hii ya mwisho. Hapa wakati mkifunika, vile nimeweka chini tissue paper na hapa juu lazima mfunike tena na tissue paper na mfunike. Hivyo mnapata chapati laini. Hapa vile mnapoona nimetumia unga ya Azania na mnaweza kuona vile chapati imechambuka vizuri na imekuwa soft kabisa. Tumetumia hii hapa Azania PPF unga number 1, yenyewe inawapatia chapati laini na ladha nzuri. Tumetumia leo gesi ya Leki, yenyewe haichafue vyombo zetu na ina kwenye kipimo piko iko sahihi. Kama wakisema kilo 5 ni kilo 5, kama wakisema kilo 15 ni kilo 15, na inapatikana Tanzania mzima. Hapa tumefika mwisho ya kipindi chetu ya mapishi. Mulikuwa na mimi mwalimu wa mapishi Shaida Remtula, na jina ya kipindi yangu ilikuwa Jiko la Shaida. Asanteni na kwaherini.